Yerusalemu na miji ya Yuda ambayo umeikasirikia kwa miaka 70. Bwana akajibu, nina wivu kwa ajili ya Yerusalemu na Sayuni, lakini nimekasirika kwa mataifa yanayojisikia kuwa yako salama. Nitairudia Yerusalemu kwa rehema, na huko nyumba yangu itakuja kujengwa. Utainuka tena, nyumba yangu Yerusalemu, utasimama, utachipuka tena. Utazuia mpaka lini rehema kutoka Yerusalemu na miji ya Yuda ambayo umeikasirikia kwa miaka 70? Bwana akajibu, nina wivu kwa ajili ya Yerusalemu na Sayuni, lakini nimekasirika kwa mataifa yanayojisikia kuwa yako salama. Nitairudia Yerusalemu kwa rehema, na huko nyumba yangu itakuja kujengwa. Utainuka tena, nyumba yangu Yerusalemu, utasimama, utachipuka tena. Usiwe kama baba yako aliyeambiwa ageuke aache njia zake mbaya, lakini akakataa kuyasikiliza maelekezo ya Mungu. Yuko wapi baba yako? Ni amri zinabeba pumzi ya uhai au mauti. Kuwapoza ni sawa na kujitupa kwenye korongo la majuto na mateso. Bwana atafariji Sayuni, amechagua Yerusalemu kuwa kielelezo cha utukufu wake. Usiwe kama baba yako aliyeambiwa ageuke aache njia zake mbaya, lakini akakataa kuyasikiliza maelekezo ya Mungu. Yuko wapi baba yako? Ni amri zinabeba pumzi ya uhai au mauti. Kuwapoza ni sawa na kujitupa kwenye korongo la majuto na mateso. Bwana atafariji Sayuni, amechagua Yerusalemu kuwa kielelezo cha utukufu wake. Endeleeni kutangaza zaidi kwamba mji wangu utafurika, wengi watashangaa na ustawi wake. Bwana atafariji Sayuni, amechagua Yerusalemu. Nimewatuma mafundi wangu kuzitia hofu na kuzitupa chini pembe ya mataifa yaliyoinua pembe zao dhidi ya nchi yangu Yuda. Yerusalemu utakuwa mji usio na kuta sababu ya wingi wa watu mifugo. Bwana ukuta wake wa moto utakaouzunguka mji mkubwa, utukufu wake utarudi. Endeleeni kutangaza zaidi kwamba mji wangu utafurika, wengi watashangaa na ustawi wake. Bwana atafariji Sayuni, amechagua Yerusalemu. Nimewatuma mafundi wangu kuzitia hofu na kuzitupa chini pembe ya mataifa yaliyoinua pembe zao dhidi ya nchi yangu Yuda. Yerusalemu utakuwa mji usio na kuta sababu ya wingi wa watu mifugo. Bwana ukuta wake wa moto utakaouzunguka mji mkubwa, utukufu wake utarudi. Usiwe kama baba yako aliyeambiwa ageuke aache njia zake mbaya, lakini akakataa kuyasikiliza maelekezo ya Mungu. Yuko wapi baba yako? Ni amri zinabeba pumzi ya uhai au mauti. Kuwapoza ni sawa na kujitupa kwenye korongo la majuto na mateso. Bwana atafariji Sayuni, amechagua Yerusalemu kuwa kielelezo cha utukufu wake.
Usiwe kama baba yako aliyeambiwa ageuke aache njia zake mbaya, lakini akakataa kuyasikiliza maelekezo ya Mungu. Yuko wapi baba yako? Ni amri zinabeba pumzi ya uhai au mauti. Kuwapoza ni sawa na kujitupa kwenye korongo la majuto na mateso. Bwana atafariji. Sayuni amechagua Yerusalemu kuwa kielelezo cha utukufu wake. Usiwe kama baba yako aliyeambiwa ageuke aache njia zake mbaya, lakini akakataa kuyasikiliza maelekezo ya Mungu. Yuko wapi baba yako? Ni amri zinabeba pumzi ya uhai au mauti. Kuwapoza ni sawa na kujitupa kwenye korongo la majuto na mateso. Bwana atafariji. Sayuni amechagua Yerusalemu kuwa kielelezo cha utukufu wake. Usiwe kama baba yako aliyeambiwa ageuke aache njia zake mbaya, lakini akakataa kuyasikiliza maelekezo ya Mungu. Yuko wapi baba yako? Ni amri zinabeba pumzi ya uhai au mauti. Kuwapoza ni sawa na kujitupa kwenye korongo la majuto na mateso. Bwana atafariji. Sayuni amechagua Yerusalemu kuwa kielelezo cha utukufu wake.